So guys, how are you? Umeshinda aje? Najua umeshinda fine, thank you, very fine. Finally I'm in Kakamega. We, si nimetembea from Kitale, nimepita hizo matown mpaka kuna mahali inaitwa Kiminini huko kwa kina Dima Facebook, kuna wapi tena, kuna Maliki, kuna si ni Makuyu ama Makua, si Makuyu ama Makwaya, hiyo soko si inajiitaje? Yaani watu nakwambia na pikipiki. Nikakuja nikafika sijui ni Webuye ama wote nje ya kwenda Bungoma, alafu nikakuja Chimao. Chimao pia nikafanya hapo shughuli kidogo content hapa hapa kule, alafu sasa nikaanza njia wapi? Nikaanza sasa njia ya Kakamega. Another 1 hour. Kwanza kumbuka from Kitale to Chimao ni 1 hour 30 minutes, kitu kama hiyo. Nakwambia nimechoka mgongo. Ushachoka mpaka sasa huwezi safiri. Like sasa mahali nimefika siwezi kaa kwa basi tena. Juu nimekaa kwa pikipiki, matako imeumia. Nasikia uchungu huku, simu pia ilikuwa low. Good thing na recording na camera. Sasa nikasema wacha tufike Kakamega. Nimefika Kakamega actually sasa ni 5. Siwezi fanya na nimebook room, so kuna book room nilicheck in and I think huko iko angalau better best kidogo. Yes. Kuna mahali nilikuwa Kitale singe record room because nimekuwa nikilala hapo, so ni kwa rafiki yetu mwingine alinihost. So huku Kakamega sina mtu wa kunihost. Actually this is my first time in Kakamega. So nilibarikiwa na karoom hapa. Iko na mpaka ka TV, ka BNB. I think inakuanga room ya mtu sasa anaikodesha. This is the BNB, hii ndio kitanda nitalalia hapa. Hii ni bag yangu na maji. Maji yangu kama kawaida, sijaisahau maji. Hii inaweza shinda all day bila kukula, ni maji tu. And I think this is reasoning kidogo, price iko poa. Price is 1800 for 24 hours. Wako na gas yao, kila kitu iko hapa, mpaka hii ni toaster yenye hii sijui kama hii siwezi tumia, juu hata sina hiyo saa. Hii hata sijaitumia hizi ma microwave, fridge hata situmiangi. Maybe hapa nikichemsha mayai na wakaniachia hapo sukari, wakaniachia hapo majani kidogo nipike kachai. Sasa hii ni short, in short ni kama nikikuja na sina, sitaki kitu ya kukula, sina kitu ya kukula, naweza pika chai niende. Alafu huku wametuwekea ka switi. Switi kidogo na maji ya customer, maji ya customer hapa. Alafu hii sijui ni hiyo, nisikuwe naguza vitu za watu, hiyo sijui ni nini hiyo. So this is the choo. Choo iko poa. Kakamega, iko tu Kakamega town. Ukiangalia very everything is good. Kioo. Yani kwa angalau ina reason kidogo kiprice. Acha tuangalie balcony iko aje. Hapa balcony. Alafu unajua ni Kakamega, so nakaribishwa na mahindi. Huku ma BNB ni mingi, I can see. Sitaki kuonyesha kwanza huko, kwanza ni ziko smart. So this is the view. View ya huku. Hizi ni mahindi zote. You can come and enjoy the view ya mahindi, uenjoy kila kitu hapo. Like unaona, alafu kuna sasa ma BNB ziko hapa chini. Huku watu wana Inter Bulls Rings Executive Homes. Hii iko hapo. So acha hata nikae huku kidogo. We, for the first time nabook BNB yenye iko na kiti nje. Nitatoka hapa kweli? Anyway, lazima nitoke. Ai, lazima tu nitoke. Lazima nitoke. Lakini nimechoka. Sometimes nafikirianga inafaa pia mimi nipigie mwili pole, nisikuwe tu nakaa tu natembea. So I think this is another time for me to be alone. Apart from content, ni edit nifanye nini alafu ndio nirudi Nairobi. So this is okay. Unaona hata nimewekewa flowers. Flower here, here and there. Alafu kuna hiyo, hapa iko sawa. So acha tu nifunge hapa kidogo. Yeah, so guys, this is the place I will be spending night here. Maybe nitajaribu kupika niwarekodie muone upishi wangu, but for now acha pia mimi nioge bana. We nimechoka. Zile kilometers nimecover leo ni Mungu tu ndiye anajua. But niliamua this is the way.
Content is the only way now. Yani mimi sasa niliamua sasa nitakuwa na entertain. And most of the stories nafanya pia kuna zenye ziko encouraging and watu wanafungua roho. So this is the new prophet, new Baba County, the new me. So this is the way and please enjoy. Let me enjoy my stay here in Kakamega. So hii light inanipiga mpaka na shine, acha nikae kwa umbali hivi. So nishatoka Kakamega soko kununua supper and acha nionyeshe vitu nimenunua. Maisha ya bachelor, mtu aseme niko na mtu hapa. We, tuheshimia nini? Hii ni venye ni simu zangu. Hii ni ya kuweka content hapo. Alafu hii ni hii nyingine. Sawa, hizi ndio vitu nimenunua. Unajua ukitaka unajipanga. Kumbe hii kiti nilikuja kugundua hii kiti ni recliner seat. So acha niweke bag yangu hapa. Nakwambia here, I think sometimes a man just needs to be alone. Ajifanyie shughuli zake. Hii mkate nimekuwa nikitamani. Juu nilikuwa nakulanga kitambo nikiwa mdogo. So United inapatikana sana sana Kisumu, Kakamega, inakuanga best sana. So na maziwa. Njaa imenipiga bana, sijakula tangu asubuhi na sasa ni 6. So ndio hizi vitu nimenunua. Unajua ukikuja kwa BNB lazima ujipange. So nimenunua maziwa. Hii ni ya kuniweka maybe I can be here for 2 days maybe. Alafu na kasalad yangu polite ya 40 bob. Salad ya 40, unaenda kununua salad alafu unaulizwa ni ya kupika mayai, yani washajuanga tu watu wa BNB wanapikanga tu mayai. Lazima pia ujitreat. Kama leo nimeamua kujitreat, nimenunua mayai. Enyewe alikuwa anajua tu ni ya kupika mayai, nimenunua mayai. Acha niziweke hapo, hii nitakula moja moja. Haya. Sijui kama kuna chumvi ya watu. Mungu ni mwema, kuna chumvi. Haya. Kama kawaida Colgate unanunua ile Colgate kubwa sana. I think sijui ni 40 ama 50. Alafu na spices. Nimenunua na vitunguu zangu hapo. Leo lazima nipike. Na lazima napeleke nionyeshe venye napikanga. Alafu nikachukua samaki. Samaki ni Kakamega lakini kuku ni expensive, so nimepata samaki is very cheap. Unajua pia lazima tu save. So nataka nipike nikule bana, nimechoka. Nataka tu nitulie and then kesho. Shida BNB ndio hii sasa. Unaweza nunua kitu alafu usahau, ama unaweza enda kuchukua kitu kwa duka alafu usahau na umeshaingia kwa BNB. Sasa nimenunua samaki na sijanunua unga. Hii ndio shida ya kudhani kila mtu anakujua, anajua uko kwa nyumba yako. Sasa mimi nimedhani niko kwangu. Siwezi endea hiyo unga sasa, acha kwanza nikunywe chai bana. So hii ndio gasi yetu. Nakwambia this time nimeamua kujipenda. Ili nikuje nikae hapa siku mbili, ni reflect, ni edit vitu zangu, nifikirie maisha yangu alafu nitoke, niende Nairobi. Mimi hata ni kama nitahamia na nitatoka Nairobi nianze kukaa. But I think hata siishingi Nairobi, naishi Kajiado. Nilikuwa naishi Kiambu. Nairobi niliishi mwisho 2022. 2022 ndio mwisho niliishi Nairobi. Hizo zingine naishingi tu Kajiado, Kiambu. Sasa niko Kakamega. Nilikuwa jana Kitale. Kama kawaida tushararua maziwa yetu. Sisi yao. Kujipikia. Sasa ndo nimejaribu kuelewa mbona wanaume wanaendanga Naivasha, wanaenda na gas, wanajipikia nyama, wanatulia. Now I've tried, I'm coming, I'm understanding. Sorry for my broken English, but now I'm understanding bit by bit, day by day, in by out. Well, saa zingine mwanaume ni mzuri pia ujipende. Unajua saa zingine tunajisahau, we do a lot of things for our family na tunajisahau. Sasa imagine niko hapa napika peke yangu. We, ndio room si yangu. Napika peke yangu, najikatia majani yangu, nakunywa chai yangu, niko na kinyasa yangu, ndio hii. Na feel free kwa nyumba, si yangu. So lazima tukue economical kidogo. Tulinunua mayai 5, tushapika mayai moja bado 4, so hii ni mayai moja. Ya kutoa baridi, maziwa moja. But hii inafaa ni dilute.
Tuweze weka maziwa moja hivyo nikunywe peke yake hivyo, kwani mimi ni cool kid. Sina maziwa, weke kamaji. Very good. Hakuna haja kujifanya ati cool kid, cool kid mpaka saa ngapi? So hii ni mayai yetu. Na hii nitakuwa naambia how I spend a night in a B&B in Kitale. Hii ni kuonyesha how to use the space. Hii kijiko za huku ni kubwa. God damn it. Hey. Hii hata niko sure kuna mtu ameitumia, ni mimi tu. Mimi na njaa zangu. Mpishi, unajilisha, unajipikia, unapigia mwili pole. Hii imeiva sasa, nataka nipike samaki yangu. Samaki ndio hii. Acha niweke maji hapa. Alafu BNB sasa unaenda kwa BNB ya one bedroom for what? Na utakaa hapo kama wiki. Ndio samaki yetu. Hii ni mara moja. This is our fish. Nataka tuive tu pole pole bila haraka. Nitaikula saa 4 huko. Unaona samaki Kakamega. Pawe. Sasa ituweke hapa kando. Tuoshe vitunguu zetu. Ndio hizi vitunguu. Kazi ya bachelor, maisha ya haraka. This time tuliamua hata pia sisi tujipende bana. Tumependa watu huku nje huko sana mpaka tunajisahau. Depression inatupiga peke yetu hapo. But sometimes you think, sometimes tunakuja kugundua they can survive without us. Sisi ndio tunadhaningi they can't survive. Sisi ndio udhani they can't survive without us. But some people can survive without you. So sometimes prioritize yourself. Jiweke kwa mstari ya kwanza, enda mahali, fika tu bei, fika mahali, kaa tu mahali you and you are alone. Si lazima uite wanawake. Just relax, drink, eat, alafu rudi kwa nyumba. Sasa acha mimi niweke hii, tufanye usafi yetu. Nakata kubwa kubwa, unajua unaikata kibachela. Unaweka hapo. That is done. 1, 2, 3, 4, 5, done. Mama linaekea nyanya imebondeka, but bondeka ndio uslap. Yaani unapiga kimwanaume, hii unakata hivi. Unaweka hivi, unakata. But unakuanga mpishi bana. Ndio mwanaume watakangi, mwanaume wanakuanga simple creatures, watakangi vitu mob. Hiyo complication wewe unaona kwako ndio sisi ndio. Make sure unapika vitu mbio mbio. Save time. Nataka kulipuka. Nataka kuniua na ndio nimekam. Alafu ndio hizo nitaendea unga. Hii ishaiva. Hiyo ni maziwa yetu, chai imeiva. Sasa tunaweka kitunguu. Alafu tunakuja hapa. Inaitangwa tumbuiza ya samaki. Ushaikula samaki tumbuiza? Unajua wanaume ndio walikama up na kitu ya kutumbuiza. I think mwanaume alikuja. Oh, guys, ndio hiyo. Hapo unasikiza ngoma kidogo. Unasikiza ngoma kidogo ukipika. So nataka sasa nikunywe chai yangu. This is my tea. Na mayai moja yangu na chai yangu hapa chini. Nitakaa hapa kwa recliner seat. Sasa samaki ndio hii. Hii tunaweka tumbukize. Inaitwa tumbukiza samaki. Tunaweka hivyo. Alafu nakuja unachukua nyanya. You are done. And then Unasukuma hapo unaacha inaiva pole pole. Huku mpaka kuna choo. Bana, nimeweka nyanya kwa chai. Nimeweka nyanya kwa chai. Nimeweka nyanya kwa chai. Hiyo chai inafaa imalizike. That's how it's simple to be a man. Namaliza namna hii. Alafu naweka dania. Naweka hivi juu juu. Natafuta chumvi. Hizi ndio zile bed sitter. That is the bedroom, kitchen, wardrobe, sitting room, and then store. Imekataa kutoka, so acha iive sasa. Acha tuichotee maji. Alafu ndo ning'arishe hapa, ndo niende sasa unga. Hii inafaa unaweka maji mingi juu ikiiva inavura, ni ile mbuta. Unajua ukikuja mahali kama huku, the only fish yenye iko original ni mbuta. Mbuta inanga copyright ama inanga photocopy. Copyright. Haya, nitafuta kufunika. Naweka hivi. Nafunika. So hapa hakuna kitu tumeweka kama ati sijui ati tumeweka spices. No, spices hapo tu ni nyanya, kitunguu na dania na pilipili hoho. Mimi sipendangi hizo maroiko ama nini. So acha mimi ni enjoy chai yangu hapa kila kitu. So guys, nimetoka, si niliwaambia sikukuwa na unga, nilipata hapa unga imeisha. So nimeleta unga. Naambiwa nipatie unga ndogo. Hawana. Sasa hii unga 2 kg. Na tuko kwa BNB na hata sati nakula sana ni mimi peke yangu. Haki, yani acha niweke hapa nipike. Yenye tabaki mama fua. Mwenye anashanga BNB ataenda nazo. Unga yetu ishaiva, maji yetu ya ugali imeiva. Ndio tumeshamwaga unga. Sasa polepole iive. Sijui iive inamaanishanga nini. So acha nipike ugali yangu vizuri. Leo tu ni peke yangu. Narudia tena, you can see no one. Unajua watu wanaanza kusema huyu mwenye anakurekodi ni nani? Wewe huwezi kaa. Mimi by the way, acha niwaambie, mimi naweza kaa kwa BNB hata one week nikifanya tu shughuli zangu because I have a lot of things to do. Like kuedit, kufanya nini, kufanya research. Kama sasa hii inafaa ni edit vitu sijui kama ngapi. That's why I'm staying another night here. Nione venye kutaenda. So acha nikate hii video vitu mob. Yes, so hivi ndio iko. And huku watu wamejenga jenga, watu wameinvest. So guys, tuko huku acha tuone balcony ya hii BNB yetu. Tena iko safi. Can see. Kumbe huku mali ni very polite, but hii BNB huku iko very very clean. Wako polite, wako friendly. Kuna vitu zinaendelea huko chini. Kuna vitu zinaendelea huko. Kuna mpaka mashamba, very beautiful places. Huko ni maushago, mashambani huko ndani ndani ukiingia. Kuna mtu ako na mimea huko. Kakamega, kakamega imebarikiwa. Kakamega is blessed. Kakamega is very very blessed. Watu wameendelea. Kuna watu wanauza ndizi wakitembea nayo.
Unaona venye the place is so quiet, place is so polite, place is so friendly. Kila kitu inaendelea tu sambamba. Huko mpaka tuko na nyumba ya rental places. Kuna mahali watu wanaweza cheza pale ball. Kuna ng'ombe pale, kuna maplot zile za maybe per month I think wanalipa either maybe 1000, not even less, because huku ni ushago. But huku watu wameinvest sana. I think most of the rooms here ni rooms mingi huku ni ma BNB because it's almost to town. This place is called Milimani, Kakamega. Kuna Milimani pia ya Kisumu. Sijaijua mbona Milimani kwa kila mahali. Kumbe Kilimani kuna Milimani ya Nairobi, kuna Milimani ya Kisumu, nasikia pia kuna Kisii. Sasa kuna Milimani ya Kakamega. Kitale zika kuna Milimani. But acha tutaona. So this is the view ya Kakamega ukichukua BNB. Huko sasa ni kwa msitu. Huko kumebarikiwa, the land is very fertile. Mvua inanyesha kila saa. Yes. Yaani vitu ni smart huko. Mambo ni friendly, mambo ni lwalala. Kuna jamaa fulani hapa pia anaenda kuoga kwa bafu. So acha tumfiche because of the privacy. Acha tuangalie hii side huku kuko aje. Huku watu wamebarikiwa.